Wananchi wa halmashauri ya Madaba wilaya Songea mkoani Ruvuma wameishukuru serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassani kupitia mbunge wa jimbo la Madaba Joseph Kizito Mhagama kwa kuwezesha huduma za afya bure kwa wazee katika kituo cha afya cha Madaba. Akizungumza Linus Ngonyani, mzee mwenye umri wa miaka 78, ameipongeza serikali pamoja na mbunge Joseph Kizito Mhagama kwa kuwezesha huduma za afya bure kwa wazee sambamba na upatikanaji wa dawa katika kituo cha afya Madaba.
Nitakueleza
Eh.
hapo. Kwa kweli hospitali hii sisi wazee tunapewa vidonge bure, wala hatununui. Tunashukuru sana serikali hii.
Babu wewe ni mwenyeji wa hapa hapa wa Madaba.
Mimi mzaliwa hapa hapa, jina langu Linus Ngonyani, nina miaka 78.
Mm. Je, unaonaje yani jinsi serikali ambavyo inatengeneza miundombinu ya Madaba? Je, imebadilika au ni ile ile ambayo kipindi hiko?
Kwa siku hizi pamebadilika, usione hivi Madaba hii wamejaa sana wageni, wenyeji wote wa Madaba wote wamekufa, wageni hapa.
Mhm. Mm. Miundombinu ya barabara ilikuwaje kwa kipindi hicho?
Walikuwa porini, porini tu.
Mm. Kwa
Sasa tuna magari yapo mengi, msaada tunapewa.
unamwambiaje Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa Rais?
Tunashukuru sana,
Babu, huduma ni nzuri kabisa, unathibitisha.
nzuri sana,
Wazee kweli mnapewa haki yenu.
tunapewa bure hospitali hapa.
Asante.
Jeni Mpochi ambaye ni mkazi wa kata ya Lituta halmashauri ya Madaba amesema huduma wanazopatiwa katika kituo hicho cha afya ni nzuri, hasa wanapokuwa wodini, wauguzi huwahudumia vizuri.
Kwa majina naitwa Jeni Mponchi.
Je, huduma za kituo cha afya hiki cha Madaba unazionaje?
Huduma zao ni nzuri.
Kipi ambacho kinakufurahisha zaidi? Yani katika hizo huduma nzuri ambazo unaona kabisa kituo hichi kina huduma nzuri, kipi ambacho unakifika hapa huwa unapendezwa nacho?
Huduma ni nzuri, kwa mfano hata tukilazwa manesi huwa wanatusaidia, wanakuwa jirani sana na sisi wagonjwa. Kwa wazee na wenyewe wanajitahidi, huduma yao nzuri.
Aidha, Jeni amesema kuwa licha ya hayo yote, lakini wanaiomba serikali kuongeza huduma ya macho kutokana na wazee wengi wa Madaba kusumbuliwa sana na tatizo la macho.
Hakuna labda changamoto yoyote mnapitia mnapokuja hapa katika kituo cha afya?
Hapana, hamna changamoto.
Ushauri wako ni upi kwa serikali? Ushauri wako kwa serikali ni upi?
Wazidi tu kutuongezea huduma, kwa mfano ya macho, operation ya hernia, maana wazee wengi huku Madaba ugonjwa wao ni macho.
Pale kulikuwa na dirisha la kuhudumia wazee, linaendelea na anapata huduma vizuri.
Mimi ni Rosemary Joseph, hii ni Global TV kwa habari na matukio. Endelea kutazama.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.